Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujifunza JINSI YA KUANDIKA HISABATI, maswali ya hisabati ambayo yanakuwa na sehemu pamoja na maumbo mbalimbali. Kwa mfano umbo kama hili hapa na sehemu kama hizi hapa hizi. Kwa hiyo basi tuende moja kwa moja hatua kwa hatua. Tutaandika swali la kwanza mpaka swali labda la 15 kwa haya ya kawaida, afu tutahamia haya yenye maumbo mbalimbali ili na tujifunze jinsi ya kufanya, jinsi ya kuandika haya maumbo. Basi twende swali moja baada ya jingine. Tafungua Microsoft Word yetu pale. Baada ya hapo, ile tuliyoiona hii ipo kwenye column. Kwa hiyo tutaweka column zetu. Kuna column ya kwanza na column ya pili hapo. Kwa hiyo tutaweka column zetu hapo. Tunaenda kwenye page layout, alafu tunakuja kwenye column hapo, ni column mbili. Baada ya hapo vile tutaongeza angalau margin ili angalau nafasi itoshe. Top tutapunguza na hii itapunguza, bottom na right, na hii hapa tutapunguza na yenyewe. Basi baada hapo tunaanza sasa kufanya kichwa cha habari labda halmashauri ya wilaya ya tukidash dash hapa tutajaza mtahiniwa. Alafu sasa hapa tunakuja kwenye no spacing ili angalau kusisitiza nafasi ambazo hazihitajiki, na haya maandishi naweza kama kutumia Times New Roman, Times New Roman size 12, ngoja kidogo size mstari huu. Alafu mtihani wa ujirani 2019. Basi sasa unaweza kama kuweka katika capital letters, katika herufi kubwa, na hapa kwa tayari sehemu A andika herufi ya jibu sahihi. Swali la kwanza na ili angalau nafasi tunasogeza huku, hii tunasogeza hapo, na hii tunasogeza hapo. 13 12 jumlisha 6 8 4 3 sawa sawa na A 34 0 45 4 0 4 0 0 5 C D E 2 0 0 3 5. Swali la pili nasema 3999 mara. Sasa mara hapo naenda kwenye insert equation pale, nitabonyeza hii italetea katika mfumo huu. Vivyo kuna njia ambayo ni shortcut, yani njia rahisi ya kuleta hii. Sasa nataka kuzidisha hapa, alama ya kuzidisha ile pale, mara 97 ni sawa sawa na A 3159 21 311922 E 39 709. Swali la tatu nasema 3393. Kwa njia fupi moja wapo niliyosema ni kwamba hii unaweza kuiongezea kwenye quick toolbar hapo, nimeshaongezea. Kwa mfano kama unataka kuitoa labda kuirudishia, una right click alafu unabonyeza tu add to quick access toolbar. Ukibonyeza hapo basi tayari inaongeza pale. Lakini njia nyingine ambayo ni fupi, unabonyeza alternative na sawa sawa. Kwenye keyboard kuna sehemu imeandikwa alternative alafu na sawa sawa. Kwa alternative sawa sawa inakuja inaingia kwenye hiyo sehemu ya equation tools ambayo ndio sehemu ya insert ya hii. Hizi ni equation tools. Hii sehemu ni sehemu ya symbol, lakini nitatumia sana sana hizo sehemu ya equation tools. Hapo namba tatu, mara gawanya, naweka ile alama gawanya kwa 87 sawa sawa na A 59 80 na E 39. Swali la nne nasema 9432 toa 789 sawa sawa na A 86 43 E 20 B 2 4. Swali la tano hapa, save kwa jina la jirani tano, save kwenye desktop. Swali la tano. Haya, hiyo ndio ina sehemu kama tulivyoona hapa. Swali la tano lina sehemu si, kwa hiyo moja kwa moja kama nilivyosema, njia fupi ni hii hapa. Kwa hiyo tukisha click hiyo sehemu tunaandika 12, tunaweka space ya nafasi ni 12 na robo, kwa hiyo 1 ya 4 keke tayari na umeshaweka sehemu hii hapa. Ni gawanya, kwa gawanya ile pale, gawanya kwa tatu, tatu na nusu. Kwa lazima uache nafasi hapa ili baadaye tutakuja kuweka space kwa hapa, basi tayari zikae katika mfumo huu wa sehemu. Hii ni sawa sawa na kusema hii ni 1 na 2 ya 3. Kwa hiyo yenyewe tunabonyeza alternative sawa sawa. Hii tuweke hiyo huo mfumo, tuweke hiyo equation tools ni 1 na 2 ya 3. B yenyewe ni sehemu, kwa alternative sawa sawa 2 na 1 ya 3. C anasema ni 3, kwa alternative sawa sawa hapo 3 na nusu. D alternative sawa sawa 2 na 7 ya 8. E 15, alternative sawa sawa 15 nafasi 3 ya 4 nafasi. Kwa swali la sita, kutoa sehemu, kwa na yenyewe kwa majibu ni katika mfumo wa sehemu. Basi nafikiri tutafanya mpaka hapa swali la 8 ili tuingie moja kwa moja haya maswali ya maumbo. Swali la sita nasema alternative sawa sawa 10 nafasi 4 ya 5 nafasi tena. Hii ni toa 3 nafasi 2 ya 3 sawa sawa A yetu ya sita, A ni 3 sawa sawa 10 2 ya 15. B anasema ni alternative sawa sawa 7 na 2 ya 15 nafasi. C swali la sita, C alternative sawa sawa C ni 14 na 7 ya 15. D anasema ni kwa 7 nafasi 1 ya 15 nafasi. Alafu E alternative sawa sawa 8 na 2 ya 15 nafasi. Kwa swali la sita tayari, tunaenda swali la saba ambalo la kuzidisha. Je, swali la saba nasema 19 nafasi 1 ya 5, alafu mara ni ile pale mara 4 na 1 ya 16. Hiyo ni sawa sawa na A, sura A ni 88, B ni 87 na E ni 78. Swali la 8 na kujumlisha, kwa bado tupo kwenye huu hii inasema equation tools, kwa tutasema tupate 15 nafasi 3 ya 4 nafasi jumlisha 13, 13 na nusu ni sawa sawa na A alternative sawa sawa swali la 8 28, 28 na robo. B Tatu sawa sawa 29 na 1 ya 5. C yetu ni 29 na 1 ya 4. D 21.5 sawa 28 na 2 ya 8. E 29.5 sawa 29 na 1 ya 2. Kwa mpaka swali la 9 hapa nimesema 5.12 mara yetu ya pale mara 19.3 sawa sawa na A 98.816, B anasema ni 89.716 na E ni 87.817. Basi tuende moja kwa moja kwa maswali mengine ya maumbo. Hili hapa, tafuta eneo la sehemu iliyotiwa kivuli, tumia pi ni pale. Huu tumia pi. Kwa tunaenda vile kwenye sehemu ya hii equation, yani insert of equation pi. Kwa pi inaonekana kutoka pale juu kwenye hii mstari kama hivyo, basi tunashuka chini kidogo, pi ile pale, pi ni sawa sawa na 22 ya 7. Funga mbao pale. Basi tuchore mchoro wetu. Mchoro wetu tuliouona huu, set of shape, tutachora mraba alafu na mstatili ndani yake. Tunaweza kwenye set duara ndani huku, tuzuri moja angalau tuone vizuri. Hii hapa kwa moja kwa moja pia inaonyesha umbo hili, angalau tukakata kidogo kwa ile umbo tayari. Umbo la nje, umbo la ndani hili tunaweka hichi kivuli, lakini kama kivuli hiki hapa. Kwa hiyo inahusika tu umbo la nje, la ndani halina kivuli. Kwa hili tunaenda kwenye sehemu ya fill, alafu tunakuja pattern na hapo, okay. Kwa tusogeza umbo letu hili lingine kwa katika mfumo huu. Kwa tayari tumeshachora. Baada ya kuandika hizo namba, huku tunachora moja kwa moja kulia, tunachora mstari huku na huku, ndio. Baada hapo tuna insert text box ile pale, kwa s sentimita 14 kwa sentimita 50. Tukaongezea hii tuna ignore kwenye hapa shape outline, tena kwenye none, kwa inakuwa iko wazi. Ikitusumbua tunaenda kwenye snipping tool, tunakata hivi, tunakata kama chenyewe, tunakuja paste hapa, paste in front of text. Sasa tunachukua tunakiweka pale, Tunaweza kuifuta tu, tunafanya kazi. A hii sentimita za eneo, sentimita za eneo na hiyo bonyeza control shift F sawa sawa kwa njia fupi, control shift F sawa sawa tena turudishe katika njia ya kawaida. 196. B sentimita za eneo 21. C sentimita za eneo 40. D sentimita za eneo 42 na E hii ni sentimita za eneo 238. Kwa tunachofanya hii tuna select na ile hapa tuna select na ile pale na ile pale na ile pale, tunaenda kwenye sehemu ya superscript ambayo na yenyewe kifupi chake ndio hiyo control shift na jumlisha, ambayo inapatikana juu kabisa jirani na backspace kwenye keyboard yako. Kwa hiyo ndio kwa njia hiyo tunaenda kuchora maumbo mbalimbali. Kwa hata haya mengine nafikiri hayatasumbua ukishafahamu tu jinsi ya kuchora haya. Kwa mfano hili hapo tulikuwa tulichora basi hili hapo moja, hii ambayo tuone inakaaje. Swali lake linasema tafuta thamani ya x, ndio tumia x hii. Kwa hiyo tutachora hapa humo ndani. Na kuna njia nyingi. Kama kutumia njia tumia kwenye Word hapa hapa, baada ya kwenda kwenye Paint ambayo itakuwa ndio kama hapa. Kwa kwenye Word nenda kwenye insert, chora page ile pale, tunaigeuza basi, tuongeze kidogo unene wa ule mstari basi hapa. Kwa hiyo kuna mstari fulani ambao ni nusu nusu, na tunaenda kwenye insert sasa na ile pale, tuongeza kubwa huu mstari wenyewe hauko full, una dot, kwa naweka ile pale, tuna copy huo tuna paste ili tuweke na pale huo mmoja huo mmoja. Haya, baada ya hapo tutachora vinani vi square hivyo, insert hicho cha kwanza, copy paste pale cha pili, kwa pale tunachora insert, tunachora mstari chini insert mpaka mwisho, lakini huo mstari wa juu upo kwa control C control V na paste na pale juu. Kwa basi tunachukua ile umbo jinsi lilivyo lote kutumia snipping tool kama nilivyosema muda ule, control C, nafungua paint, tuna paste pale, control V. Tunataka kuweka katika mfumo wa tuandike hizo namba hizo, ongeza size niweke ngapi? Niweke 18, na hapo kuna sentimita 3x toa 5, alafu kuna sentimita 2x jumlisha 5, alafu kuna herufi A B C D E, herufi hizo hizo. Kwa hiyo tunachofanya tunachukua ile pale Tunaenda kwenye select hapa. Tukisha select tunahamisha, tunabeba drag and drop, tunaweka pale. Na hapa tunabeba, sorry, undo, control Z, na kuweka pale. Beba kwa hiyo A tunaweka pale. C na kupunguza kidogo kidogo mstari. Kwa A na kukaa pale, B na kukaa pale, C na kukaa pale, D na kukaa pale. Tayari umbo letu limeshakamilika. Tunakuja tu hii sehemu tuna select hii, tunakuja control C, tunakuja kwa control V, na umbo letu linakaa. Kwa hii la mwanzo tunaweza kuifuta tu, kwa sababu tayari tumeshamaliza. Kwa njia hiyo tunachora maumbo mbalimbali. Basi ndugu mtazamaji, tumeshachora hiyo hapo. Na hapo ukiangalia kwa mfano, ngoja zoom. Ikishajaa upande huu itahamia upande huu wa pili. Kwa mfano hapa labda tuangalie, tukiandika andika hapo, hiyo imeshahamia upande wa pili wa column yetu. Kwa column ya kwanza hiyo hapo inaweza kaishia pale, alafu tubold hii, alafu tupige mstari huu, tuweke center. Kwa tayari haya mengine ni mwendelezo tu, inakuwa sio magumu sana kwa sababu tayari tumejifunza sehemu mbalimbali jinsi ya kufanya hayo. Tumejifunza jinsi ya kuandika hizo sehemu, jinsi ya kuandika hizo desimali na jinsi ya kuchora maumbo kama haya ambayo kazi yake imekuja kuonekana kama hivi. Si haba. Kwa sehemu zingine zinazofuata basi natumia tu knowledge hii tuliyojifunza kuendeleza mpaka mtihani unaisha. Mtihani unakuwa na maswali kama 45 hivi. Kwa hatua moja baada ya nyingine mpaka mwisho tumeshamaliza jinsi ya kuandika mtihani. Asante na karibu tena. Na hata ukiwa na swali, maoni, tuandikie kwenye comments hapo chini, nasi tutakujibu. Asante, karibu sana.